Leo umenipiga piga masimu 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 masimu. Shida nini?
Hivi unaniuliza shida nini? Wenju kila siku ni wao kujifanya bize, na japokuwa mambo yenye yalikuwa yanapitikana ni mambo hatari sana.
Mambo gani?
Mambo gani? Yaani we utashtuka tu dada yako amefanyiwa kitu kibaya, ameuawa, njoo jue kama yuko matatizo. Sasa mimi nishakwambia kaa naye basi chini, uwe kama katika kupiga piga story, wewe ndio utamuuliza huku na kule, mtajua jinsi ya kufika kwenye lengo, lakini wewe unajifanya busy kila muda kila muda. Sasa mimi sikuelewi kabisa.
Kwa hiyo kuna mapya gani? Nataka yani unyoosha maneno. Go straight to the point. Point ni nini?
Pointi ni hii, ana meshaitani ndio pointi msingi hiyo.
Njoo, njoo sikiliza na kama kitu kingine. Njoo chunga ulimi wako njoo. Chunga ulimi wako.
Ni uchunge vipi? Sababu wewe hauwezi ukajua yenye yanapitikana ni yapi, au nakwambia mimi yameshapitikana mbele ya macho yangu.
Mwanamume.
Ndio maana mimi nakwambia hivi, we mume wake jinsi unavyomzania sio jinsi alivyo. Ni shaitani, yaani zaidi ya shaitani. Hivi unaweza kuona sura ya dada yako kweli? Hivi amekuwa na sura jinsi ulikuwa unamuona mwanzo, hata kingaliki nyumbani alikuwa na fresher hivi, sio hata tena mwanamke. Yaani akiachika sio hata mwenye atampeleka ni nani. Sasa kama ndio tutasubiria majibu ya yeye kumalizika, naona ndio hiyo tunasubiri. Na we kama kaka mkubwa ndio tunasubiri.
Sasa ngoja kwanza. Mbona hayo yote ambayo nazungumza mimi dada hajaniambia kitu?
Ndio maana ile siku
Leo mimi nimempigia simu tumeongea, akaniambia iko sawa, nikamuuliza shemeji huko bofre vipi, salama. Hajaniambia kitu hata hiki. Sasa nakushangaa ambayo uko unaniambia wewe ni mashariki na magharibi ambayo dada ananiambia.
kiukweli we nilikuwa nadhania labda uko msomi labda wa zaidi, ambapo mtu anaweza akasema kitu yani ukafuna kifikiria mara 7 mara 70. Hivi mimi ile siku kukuuliza ampisi nikatie kwa mada kuhusu dada yako, nikakuuliza, nilijua labda pale na katika kukwambia muikae naye katika mastori mastori mpitishie kuhusu ndoa yake, nilijua labda utalifanya, kumbe ndio kapuuza hivi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja hapa. Labda wewe kutokana na miaka yako midogo kuna vitu vingine huwezi kuelewa. Muhusika ambaye wewe unadai kwamba anakufa, anauawa, anadhalilishwa, hajaniambia lolote.
Ah, subhanallah.
Sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Kwa kisheria ya kazi zetu huwezi ukaingia katika vitu ambavyo hujapewa ruhusa. Umeelewa vizuri? Huwezi ukaleta kesi ambayo hujaletewa. Huwezi ukaleta nasaha ambayo mhusika mwenyewe hajataka hizo nasaha. Hapo unakuwa umekwenda kinyume, unakuwa umeingia katika ujasusi, na Mungu anasema wala tajassasu, wala msipekuane pekuane. Wewe unataka mimi niwe mpelelezi wa maisha dadangu? Wakati yule bwana Amiri alipokuja kwetu, nikamuuliza dada, unampenda huyu? Ndiyo. Unampenda? Ndiyo. Nikampa mkono bwana Amiri, umekubali kumuoa dada yangu? Ndiyo, nimekubali kumuoa dada yangu. Pale tumekuwa tumemaliza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi siwezi nikajiingiza nikajipenyeza katika maisha ya dada yangu wakati yeye dada yangu mwenyewe hajapendelea kulizungumza. Umeelewa vizuri? Yaani inakuwa ni kinyume na sheria, kinyume na tamaduni zetu. Sawa, kinyume na taratibu. Lazima yeye mhusika mwenyewe aje aseme, bwana kaka yangu matatizo ni 1 2 3 ni 5. Lakini maadamu hajasema, siruhusiwi kuingia huko. Na hii yadhihirisha labda bado anapenda ndoa yake, wewe unajuaje?
Ndoa gani kaka? We huyajui, we unajua hapa ofisini, ila mimi nishashuhudia.
Sikiliza.
Hata njo ni ndoa ndoano. Hivi naye mtu wa ndoa kweli anaweza kaenda kweli?
Yes, yuko katika ndoa. Na kitu nataka kuelewa hapa, tuko duniani.
Hamna.
Kwa hiyo ni dunia imezungukwa na misukosuko na mitihani. Ukitaka uishi maisha ya usalama bila kunyanyaswa, bila kupita matatizo, usubiri peponi tu. Wewe subiri tu upate hurulaini wako huko peponi utulie. Lakini katika hii dunia watu wana mapungufu na madhaifu.
Mimi sio.
Hakuna ndoa ambayo iko usalama 100%. Kila ndoa haikosi misukosuko. Na maadamu yeye hajazungumza hilo, hajasema, hii ni ishara tosha kuonyesha kwamba bado anaipenda ndoa ndoa yake.
Sio kuipenda wala sio ndoa, hiyo ni ndoano kaka. We hujui tu, labda ule sio bure, labda amekunywisha dawa, ima ametiliwa mchupa. Mimi ndio gisi naweza nikafikiria hivi. Yaani kwa hesabu ya haraka haraka, labda mimi nakwambia uweze ukafikiria kwa sasa, labda niko muongo, labda nimetunga tu ya kukwambia, lakini huu ndio ukweli. Na please, mume wake ni shaitani zaidi ya shaitani. Wengine kama pamekuja familia ya mke na ukali ukali wake wote, basi angeficha kucha, lakini hamna kuficha kucha. Kidogo ampige hata mbele yangu. Anaonesha kitu gani? Samiri ambaye mwe mnayemfikiria kwa sasa sio ule wa zamani, amebadilika zaidi ya shaitani. Hata ndio ndoa kuvumilia, kuvumilia uvumilivu. Hapana. Kuna wengine mambo sio ya kuvumilia.
Manake nikijaribu kuchakachua maneno yako, unataka kuniambia inawezekana kwamba labda Zuleha anamhofu mume wake.
Hapana, yawezekana ni kweli ana mhofu, anaikalia mumsumari pale uone vile.
Na uhakikishe unayoongea kama ni ukweli, usui nyirabayazane mkirundi, usui barukwege, usui huko nani unaleta maneno ambayo si sahihi, kwa sababu mimi nikisikia ninavyoongea na dada kwenye simu utasema kabisa hayupo, hana uzito hata limoja. Alafu jinsi unavyozungumza hapo kama vile kanakufa kweli.
Hivi umemsahau uhalisia wake hata nyumbani? Hata kingaliki nyumbani. Ule ni mtu wa kuficha mambo, kama we haujachunguza, haujaona, hawezi akakwambia. Sasa ndio maana anaweza akakufa ule. Tuko tunaona hivi hivi. Ndio mimi kama nakwambia ujaribu usikie na umng'ang'anize usikie, labda kama atakwambia.
Tunaweza kuvumilia mengine, lakini masuala ya kunyoshana mikono sasa hapo tunakuwa tumekwenda kwenye hatari.
Anapigwa vibaya. Yaani anapigwa kipigo cha mbwa koko.
Umeshashuhudia na wewe na kuhatarisha.
Nakwambia kaka, mimi nimeshashuhudia na macho yangu mawili, wala sijahadithiwa. Ningesubiri kuhadithiwa dadangu mwenye unamjua. Hasemagi semagi, ndio hivyo. Ni wewe kutafuta hikma ambayo utakaotumia ili muikae naye hakwambie tena, ung'ang'anize kabisa na nasaha pia ikibidi, kama ule shaitani atakubali nasaha.
Kwanza kidogo nipate nafasi yake kwanza. Simu yake haipiti. Simu yake haipiti. Nitajaribu.
Kwani ulikuwa unampigia nani, dada ima?
Nampigia dada nisikie.
Nilijua umempigia ule shaitani, hata angeona pele yako angepo.
Kwa muda huyo wakati hatujapata preve au ushahidi wa kuonyesha kwamba anamfanyia ukatili dada yetu, basi ningeomba hayo maneno ya ukakasi hayo ya kubaki unasema ni sheitani kwanza, ya kubaki humo mayo jilbabe yako hivyo hivyo, ya kubaki mayo jilbabe yako yatulie kabisa. Tena usishamwambia mtu yoyote yule ile hizo kauli. Umeelewa vizuri?
Hapana. Kwa nini niende niambie mtu ambaye sio mtu wa nyumbani?
Sawa? Ndio ninakwambia sasa, najua kama sijakuunaga kifua. Sasa yabaki katika hilo jilbabe lako hivyo hivyo. Umesikia vizuri? Uache mimi nitajua nitakavyofanya. Sawa?
Kubakia atabakia, lakini ni wewe kutafuta suluhisho. La sivyo mimi nitaenda kutangaza, sura nijua kaka yangu.
Hapo utakuwa umekwenda kinyume. Hapo utakuwa umekwenda kinyume.
Usipofuatilia itabidi nitafute mbona utakaofuatilia.
Na akikukuta huko usianze kunipigia masimu. Mimi nimeshakwambia tulia, acha mimi najua nitakavyofanya. Umeelewa vizuri?
Sio unaambia tulia, njoo nitulie mpaka nisahau huku mwenzako kuna pondekana.
Basi sasa basi.
Naam.
Alhamdulillah kabisa, Mwenyezi Mungu amenijibia dua zangu kwa muda mrefu wote. Nilikuwa nikisali usiku, nikiamka nikisali, nikiamka nikisali, nikiamka nikisali. Leo hatimaye Allah akanijibia dua zangu. Hivi leo hii yule muhindi ambaye tulikuwa tunafanya kwa makazi kule kwa yule muhindi amenipigia simu leo asubuhi, ananiambia kuwa ile mizigo yangu, zile dhahabu zangu nilikuwa nimepoteza kwa kuwa ameniiba, zote zimepatikana,
Naam. Allah Akbar.
zote zimepatikana.
Allah.
Na hivi kaniambia ya kwamba wale ambao walikuwa wameniiba zile dhahabu amewakamata, walikuwa na wafanyakazi wake.
Hivi amewashikilia na naambiwa kila kitu kipo. Ni mimi sasa niende tu kule nikachukue.
Kijana, haya mambo mbona unaniambia kwanza naota au ni mimi kweli kabisa?
Yaani nakwambia mimi mwenyewe nimeona kama miujiza.
Ni mimi?
Yaani nimesikia kama ni kitu nimepuliziwa katika nafsi vile, nafsi kama imeshtuka upya yani.
Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Hakika Allah ni mjibu.
Yaani
Ni mjibu wa kila kiumbe.
kaka nakwambia nina furaha isiyokuwa ya kawaida. Yaani mpaka nisema hivi, acha kwanza siku ya leo kwanza nikwambie, nikujulishe upate kujua. Alhamdulillah. Unaona, nilikuwa naambiwa kule Kongo kote bwana, huyu muhindi uko vizuri, huyu muhindi ana tabia nzuri, huyu muhindi ana mambo ya udhulumati, huyu muhindi. Alhamdulillah, leo ndio nahakikisha maneno yote ambayo nimeambiwa kwa huyu muhindi, mashaallah, mwadilifu. Alhamdulillah wallahi.
Bwana Mustafa. Bwana Mustafa.
Naam.
Unaona nilikuwa kila siku. Nilikwambia, nimekushauria sana, fanya ibada za usiku, amka kumlilia Allah.
Allah akbar.
Wallahi ukifanya ibada za usiku Allah hawezi kukuangusha. Sio wewe tu, na kwa wale ambao wanafanya ibada za usiku, amka. Allah wallahi hawaangushi.
Nataka inshallah baadaye zaidi sitafunga safari niende huko nikachukue kwanza za zangu leo leo, yani ndio nataka ndio kwanza hata nikupatie kwanza taarifa kaka, uko unajua kwanza nitakwenda bado muda ungali.
Sasa nikwambia leo leo. Sema hata hivi leo ikiwezekana sasa hivi uende. Sasa hivi kijana, maana hivi maisha yako yataka abadilike tena.
Wallahi alhamdulillah, nakwambia hivi kwanza nikishazipata kwanza nakwenda kwanza nanunua nyumba. Naenda Bujumbura kununua nyumba.
Lakini usisahau ya kwamba akikupa hizo mali, naomba tuongoza. Nipigie simu.
Kaka wewe tena kaka si
Tuongozane kununua nyumba. Sababu mimi kule mjini napafahamu sana.
kweli.
Nilipafundisha masomo ya Qur'an miaka hiyo. Takriban miaka 30 nafundisha kule mimi.
Sawa sawa. Kaka, kikweli siwezi nikakuacha.
Cibitoke napafahamu, Kamenge napafahamu, Kinama napafahamu, Buterere napafahamu, Buyenzi Kanyosha napafahamu mimi. Sasa kumbe usini peke yako na
Kote mabuterere buterere kote
che tuongozane. Sasa mimi njoo aliwatani wa pale, mimi njoo aliwatani walikuwa mwalimu Kinguru pale.
kabisa. Kaka, ondoa hofu kuhusu hilo, lazima nitakuchukua, maana wewe ndio kaka yangu. Nitakuchukua twende pamoja nikatafute hivyo vitu vyote. Kikweli mimi naona kama vile wallahi sijui. Yaani hapo nakwambia nikishapata vitu vyangu nikanunua nyumba, nikishanunua hiyo gari, alhamdulillah nitafanya nafanya jinsi yote. Jinsi yote nifikie na huwa.
Na Sheikh, katika watu wa Mungu.
Yaani hapo kaka nasikia na furaha
Wanasema kila siku tu wa Mungu wapo. Wallahi huyu jamaa ni mcha Mungu. Huyu jamaa ni mwadilifu.
sana sana, na kikweli Allah akamlipa kwa kila la kheri.
Lakini uende huko unapata mali zako. Mimi tazama hali ya nyumbani, usisahau.
Kaka.
Usisahau.
Kwanza hivi unaona mimi naweza nikakusahau kweli? Kwa wema ambao ushanifanyia ndugu yangu.
Tunakumbushana tu. Tunakumbushana.
Kusahau kaka. Mimi siwezi nikakusahau kaka.
Yale, yale, usikawii.
Lazima naam. Sikawii.
Wale nyumbani.
Haya. Sawa sawa, kaka.
Wale mbio bwana. Wallahi Allah akupe. Allah.
Zulekha. Mwanamke ni mjinga sana kwa kweli. Zulekha. Hapo utakuta kwa ujinga wake amelala. Wewe Zulekha. Ki. Zulekha Kikaragosi uko wapi? Mjinga we.
Mume wangu.
Abe mmefyoto. Yaani mtu anakuita sauti tatu unakaa tu, unakaa unasikiliza tu, eh?
Samahani mume wangu.
Hivi ndio heshima mlifundishwa kwenu hizi?
Unasemaje mume wangu? Nilikuwa nafanya ibada.
Hivi nani kakupa ruksa ya kufanya ibada hujaniomba mimi ruhusa? Eh? Hivi haufahamu kila kitu mundani ukitaka kufanya mume wangu nataka kufanya kitu fulani, unajipa pei unakwenda kusali, hauniombi ruksa mimi. Ndio heshima mlifundishwa hii.
Mume wangu, la ibada na niombe ruhusa.
Hapo funga kinywa, mjinga we. Sha. Sikiza nikwambie.
Kuna baadhi zangu za Rose nahitaji uzitayarishe vizuri, kuna sehemu nataka kutoka.
Unaelekea wapi mume wangu?
Yanakuhusu? Yanakuhusu? Umekaa suta kama kuku ya kibembe, ni vitu gani mtu mwanamke?
Lakini vizuri mume wangu nikajua wapi unaelekea.
Hayakuhusu mtu mwanamke, hayakuhusu.
Labda huko kapata matatizo.
Ni basi usome mparama vile. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nilikutuma uniwekee nguo zangu vizuri, unitayarishie na kuja kuvaa niondoke.
Umesikia?
Imeenda hiyo. Why sasa?
Yaani siruhusiwi kujua wapi unaelekea.
Umekaa mbea mbea hivyo mtu mwanamke vipi? Nitakucharaza. Umenisahau dakika mbili tu hapa.
Bado nakumbuka.
Mambo shwari. Na bwana Samiri kanitumia picha afu mtoto mzuri. Ngoja tuone. Watu wanatembea na maupango kweli. Mungu anajua kuumba kabisa. Yaani leo nina furaha kubwa sana kabisa. Kunywa kunywa baby. Kunywa habibi wangu, kunywa, jisikie huru. Yaani leo nina furaha kubwa sana kabisa kwa kupata chombo kipya. Ni kupiga mitungi mpaka alfajiri. Unasikia bwana Samir? Alafu za hizi quality za hii tunu mbona inaonekana inawasha kwenye koo. Yale utachaka uhuni wako tu. Wewe tumia hii na 34 unatumia hii.
Wametia asidi.
Wametia asidi. Wewe umeiona humo?
Toka lini pombe ikatiwa asidi na wewe?
Nashangaa. Nashangaa. Ngoja, ngoja.
Imeshuka safi. Aja.
Yaani wewe uache vituko vyako tu.
Nimekwambia hapa umefika. Kama pesa majani karatasi unachukua kwenye mtu unakatakata. Unatumia unazotaka.
Mwambie, mwambie.
Fresh normal.
Tena mwambie ajue kabisa kama hicho kitu kipo.
Normal.
Baby kunywa.
Na
Jisikie huru kunywa au nataka nikunywishe basi, kunywa kidogo. Yeah. Alafu akatumia
wivu wa
Nani?
alafu akatumia hivi, hawezi ukatumia kwanza ile bag kubwa kidogo ukaionaje?
Mimi. Mtungi.
Mimi mwenyewe sinywaji.
Unaogopa?
Mpe mtungi.
Hii tunaita limawe. Haya ndo malimawe ya kwetu haya.
Anakunywa.
Hizi ndio unakamulia kidogo kidogo na kufanya unakuwa no stress.
Situmii.
Eh? No mind za urofa, yaani unakuwa fit. Wewe mhudumu.
Baby, mimi sinywi vya hivyo.
Tuagize zingine.
Wewe Amiri, huyu nani amekaa?
Eh? Huyu. Kachanganyikiwa. Ya 34 nampoteza akili huyu babu.
Nani? Nani amekaa hapa huyu? Mpe na yeye akunywe, wakupe.
Tumpe.
Wakupe na wewe unywe usazi sarakasi zote. Amiri, oh
Yaani,
Wewe uko hapo mzima wewe.
Amiri. Huyu hapa anakuomba huyu nani?
Nani? Huyu.
Oh, so Biden huyu amekuja kuomba.
Wewe mhudumu.
Hapa ni
Huyu mhudumu ametoka au?
atakuwa hapo chini huyu. Atakuwa hapo chini.
Tumpe na yeye.
Unampatia nini? Wana pesa ama uchafu. Ila tu kasoro unawazidia tu pesa hii moja, unawashinda marundi.
Marundi. Wewe nakubali ndugu yangu. Kazi ulifanya iko safi.
Nimekwambia naleta ni chombo kipya from Dubai, South Africa, Mozambique.
Na mimi nakiona yani kimewaka. Kunywa baby, kunywa, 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 kunywa. Acha uoga. Jisikie huru. Yaani tunataka unywe na uwe kama sisi.
Wow.
Uwe kama snack.
Wow, amekunywa,
Pole pole, pole pole.
amekunywa.
Pole pole.
Amekunywa.
Hebu niambie unajisikiaje kwanza katika siku hii ya leo?
Nasikia furaha tu.
Furaha kabisa.
Nafurahi.
Bwana Samiri, tujikaze tumalize hizi limawe zote hizi.
Unaona nikwambie kitu?
Mambo haya, mambo haya.
Amiri,
Wacha wewe.
mimi nishaanza kuona kama burongo moto. Sasa nyumbani hapa hapa tu karibu hapa na baa.
Wala hata sio mbali, hata mimi niende nijimwagie maji.
Ila tusikawie. Huyu jamaa anakusubiri wewe hapa. Umesha?
Hao wote rafiki zangu tu, mimi kupiga dakika sekunde 0.1, mbona? Shemeji.
Ah, baadaye
Umeshakuwa ndo shemeji mpenzi wa kaka.
Tayari. Mambo yanajipa hayo.
Halo. Halo.
Ange ange.
utaanguka polepole basi.
Mpenzi wa kaka. Narudia. Wanasema Mkiingereza I'll be back. I'll be back.
Abi back.
Usijichanganye ukasema ongo back.
Ni abi back.
I'll be back.
Yaani kwa tafsiri anasema atarejea. Okay. Babu usikawie. Ujue wewe ni mtu wangu ambaye nakuamini, usikawie.
A few minutes, 5 or 100 minutes, 100 minutes nakuwa nimesharudia.
100 minutes.
Sio dakika moja.
Ha? Kiingereza kinakuaga kweli?
Ni mbuso kidogo.
Wewe nitakuvunja kichwa. Kando pombe zimekutuma hizo.
Alo! Yamemkuta. Na narudia. Usitoke bila sijaja na shemeji.
Nitatokaje kabla hujafika?
Mnanisubiri mpaka
Tena pole pole hapo kuna kampando.
nimeshaona. Mimi mzima buheri.
Pole pole.
Mimi mzima.
Unaona sasa?
Mimi mzima.
We mhudumu.
Mimi mzima.
Usivunje vitu vya watu hapa, hatuna pesa ya kulipa hivyo viti. Kuna pesa ya kunywa tu malimawe. Baby kunywa. Mbona unajisikia haya kunywa hujaachiliwa? Piga huyo. Mwache mwache. Ule mshenzi ule. Hakujui.
Nilikuwa naomba kesho twende kwako nikapaone.
Hamna shida baby, hamna shida kwa sababu hauna kizuizi cha kuja nyumbani kwangu. Yaani ukitaka hata usafiri wa ndege nikutoe hapo mpaka mambo hayo, mambo hayo. Sijawahi kuyapata haya mambo hayo. Ukitaka hata usafiri wa ndege kutoa hapo mpaka kwangu utafika.
Sawa.
Mahaba yako mazito.
Asante.
Okay, ngoja tumsubiri kijana aje, alafu
Sitachelewa. Wewe unamfuata ule anaweza asije kabisa.
na mimi naanza kunifika polepole.
Anamtesa mke wake kiasi kikubwa sana, yaani sielewi ni vitu gani.
Subhanallah. Kakangu amepatwa na nini ya Ilahi Maulana?
Inabidi umuikalishe chini kabisa, umpe ushauri, sababu anamtesa mtoto wa watu.
Hivi yale yote wifi ananiambia, afu hanaambia, unajua anasema kwa ufupi. Lakini haswa anamfanya aje?
Hawezi akakwambia yote,
Kuna nini haswa wewe niambie juu naishi mle ndani?
yaani bila kupita gauche droite, kakako ni malaya kabisa. Umalaya tu ndo unamsumbua, hakuna kitu kingine.
Eh? Ana wanawake?
Inaonekana ana wanawake ndo wanamsumbua mpaka inafikia wakati mke wake sasa anateswa juu ya huo malaya wake. Sijui akimwona na kameseje ka mtu hata kama ni ndugu yake, anafika nahisi kama amemchiti kwa sababu yeye ni malaya tayari,
Wako kibaru. Mwenyezi Mungu.
ni malaya mkubwa sana. Sasa ndo anasahau mke wake maskini ya Mungu, ametoka naye mbali, anakuja kumutesa. Yaani kama dada, sijui utafanya nini kiukweli.
Yaani sina tala kusema, yaani mimi kakaangu sijui amepata na kichaa, sijui anavuta bangi. Yaani hata mimi mwenyewe nikikwambia hanielewi. Yaani mimi simuelewi. Afu alikuwa mtoto mzuri nyumbani wa maajabu, mtoto mwenye adabu. Kuoa tu amebadilika. Yaani sielewi kweli.
Mambo ambayo anayafanya hapa anti ni mtihani kwa kweli. Nijua amepata mwanamke mvumilivu, ingekuwa sio hivyo.
Nasikia amefikia hata kumpiga.
Anampiga, kumpiga ndo vyake kila siku ni kipigo humo ndani, kila siku ni kipigo.
Subhana Malikil Qudus. Acha nimpigie simu, nimuitishe nyumbani.
Ndio
Nijitahidi kuongea naye nione kama kuna chochote ambacho nitambua kwa kweli.
na
Ila amenishinda mimi mwenyewe najitahidi, mawaidha yote nimeyamaliza.
mtihani kwa kweli, mtihani.
Acha nijitahidi kumpigia simu. Okay, wewe kwanza pana chakula kumeza pale, kula kidogo kabla ya kwenda nyumbani.
Ndio sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amiri, nakuhitaji nyumbani. Nakuhitaji nyumbani na shida na wewe. Sawa.